Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nikushukuru ndugu mwandishi wa Gilly Bonny TV kwa kuweza kufika hapa pamoja na Tanzanite Online TV. Umekuja na maswali takriban matano. Moja, Cyprian Musiba ni nani? Kwa nini umeibuka sasa kipindi hiki cha Rais John Pombe Magufuli? Kwa nini unaponda upinzani tu? Swali la tatu. Na swali la nne, unahatarisha maisha yako, unawindwa. Kwa sababu sina muda sana, na kwa sababu nakuheshimu, na kwa sababu umehangaika muda mrefu sana kunipigia simu na kunitafuta, wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba ninakutendea haki. Sitaki kukuuzi wewe wala kampuni yako wala TV yako. Cyprian Musiba ni nani? Mimi ni kati ya Watanzania wachache au walio wengi sana waliozaliwa kwenye familia maskini sana. Nikizungumzia familia maskini nadhani unajua. Familia maskini kabisa. Na ni mtoto wa pili kutoka mwisho katika familia ya watoto 13. Nikiwa nimezaliwa miaka 40 iliyopita, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, kijiji Nyarugoma. Nikiwa na elimu moja na ya bachelor ya mass communication ambayo nilipata huko nchini Kenya. Shule ya msingi nikisoma Morogoro, sekondari nikasoma Iringa, baadaye Dar es Salaam na Bukoba miaka hiyo. Unajua tunaogopa kutaja taja maeneo tuliyopita kwa sababu sasa hivi teknolojia ni kubwa. Kuna watu wengine wao wanakutafuta tu kwa ajili ya kukuchafua. Kwa hiyo wakati mnakuja kutuuliza maswali haya lazima tuwe tunajibu tukiwa makini sana. Kwa ujumla wake, kama nilivyosema, ndio hivyo, natoka familia maskini na nimefanya kazi serikalini. Niliajiriwa serikalini mwaka 95 mwezi wa 3. Nikafanya kazi serikalini kwa kipindi cha miaka 10. Baadaye nikaomba kustaafu mwenyewe kwa hiari yangu, ingawa walinikatalia, lakini baadaye wakanikubalia. Nikaenda kufanya kazi kwenye sekta binafsi. Nakumbuka nimepita maeneo mengi sana kwenye sekta binafsi ikiwepo Africa Media Group Limited kwa maana Channel 10, Magic FM, C2C, CTN, Choice FM, lakini pia nilianzia kazi ya utangazaji redio moja inaitwa Clouds FM kwenye jengo la Kitega Uchumi miaka takriban mitatu. Na wakumbuka watangazaji tuliokuwa nao, niliwakuta kina Ephraim Kibonde pale, kulikuwa na kina George Njogopa, kulikuwa na kina Clifford Mario Ndimbo, kina Philip Cyprian, kina Jimmy Kabwe, tulikuwa na kina Lady Jaydee. Wakati tunafika wao wanaondoka, wakina marehemu Amina Chifupa. Kwa hiyo na mimi ni muhenga, nimepita enzi hizo. Kwa hiyo baadaye nikaja Africa Media Group Limited kama nilivyosema, nikaenda kufanya kazi kidogo japo sio sana, Voice of Tabora, Radio Arage. Nilipita pale Times kwa mbali sana, nilinusa tu nikaondoka. Kwa hiyo hivyo serikalini nimefanya kazi, sekta binafsi nimefanya kazi, na baadaye nikaamua kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo ndo nikajiajiri mwenyewe kama ambavyo mnajua, maana sina sababu ya kuendelea kutaja. Kwa hiyo nimetokea huko. Lakini mimi pia nimewahi kugombea ubunge nikiwa mtangazaji wa TV. Niligombea ubunge kwa tiketi ya CCM, ile kura ya maoni ya CCM. Lakini kabla ya kugombea ubunge niligombea Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa mwaka 2012. Lile cup la bara. Niliwahi kugombea Umoja wa Vijana wa CCM Taifa, Baraza Kuu, lile cup la nafasi 30.
Sikufanikiwa. Ilikuwa 2012 Dodoma pale. Nikagombea kura ya maoni ubunge. Nimetoka tu kwenye utangazaji, ilikuwa 2015. Niligombea pia 2010 nafasi ya mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kupitia wilaya ya Bunda. Katika wagombea watatu nikawa wa pili, nikashindwa na mtu ambaye anaitwa Boniface Getera ambaye sasa ndiye mbunge wa Bunda vijijini. Na ndiye alikuwa mneki kabla ya kubadilisha tena utaratibu na kurudia utaratibu wa zamani kwenye chama kile cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi sio mgeni kwenye siasa, sio mgeni kwenye media, lakini pia mimi nimefundishwa uzalendo. Elimu yangu kubwa nimefundishwa uzalendo. Hiyo nimefundishwa kama elimu kabisa. Uzalendo. Sasa unajua mtu anayefundishwa uzalendo tofauti na wale watu wanaoibuka tu. Anaibuka from nowhere, anakuwa aidha mbunge au kiongozi, hajapitia kwenye misingi ya uzalendo. Kwa hiyo mimi nimefundishwa cha kwanza uzalendo, sio kwamba ninausikia kwa maneno, nimefundishwa darasani namna ya kutii viongozi wako walioko madarakani, namna ya kuheshimu tawala, namna ya kufia nchi yako, kulinda rasilimali za nchi, kutotoa siri za nchi yako ovyo ovyo. Watu tumefundishwa kwa darasani. Kwa hiyo ninapita kwenye njia ambayo nimefundishwa darasani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.